Mtaa wa Simba Mwene, nyumba namba 5, karibu na shule ya msingi Mwinyi. Mheshimiwa DC, nimshukuru diwani ametaja maendeleo ya kata yetu, lakini kuna kimoja ambayo amesahau kukitaja. Hatujui kama ni sehemu ya maendeleo au hatujui ni sehemu ya maendeleo. Wananchi wa kata ya Mwinyi hatuna vyanzo vya mapato vinavyoiendesha kata yetu, ambapo hii kata wakati panapimwa hii Mwinyi ramani inachorwa, imechorwa mwaka 80, ilitengwa eneo la soko maalum lipo kisheria, lakini cha ajabu hili eneo limekoswa kuuzwa mara mbili. Wananchi tunazipata zile za chini chini, hatimaye mnunuzi na muuzaji wanapotelea mbali. Mheshimiwa diwani tulimueleza hili jambo na yeye akakiri kwamba ni kweli nimefatwa mara tatu na watu wanataka kuja kupanunua, lakini hatukuwahi kuitwa na diwani kuambiwa maeneo yetu yaliyotengwa kwa ajili ya maendeleo yetu watu wanataka kuyanunua. Baada ya hapo, Mheshimiwa DC, kamati ya siasa ya wilaya ilikuwa ina ziara Tabora Manispaa, walibahatika kufika kwenye kata yetu, lakini miongoni mwa wananchi walizungumzia swala la uwepo la soko kata ya Mwinyi. Mstahiki meya akalichukua na akalijibia pale pale kwamba jamani,
Nini tena?
Nyie wananchi, ardhi ya Mwinyi ni ya kwenu, tafuteni maeneo ambayo mnaona yatawafaa kwa soko, then mniandikie barua kunitaarifu, muendelee na shughuli zenu. Wananchi walipolipokea lile, kwa kuwa tuna eneo tunalolitambua kisheria lipo kwa ajili ya soko, tulikutana wananchi, ambao mwisho wa siku wananchi tulichaguana ni nani atakayewasilisha wananchi. Miongoni niliyechaguliwa, nilichaguliwa mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya wapenda maendeleo kata ya Mwinyi. Tuliandika barua kwa kunukuu maneno aliyoyajibu mstahiki meya, tumpelekee barua ya kumtaarifu tumepata eneo. Mheshimiwa DC, hii barua kwa ridhaa yako nitaionyesha. Lakini cha ajabu, wakati mimi nampigia simu nikiwa na makamu wangu mwenyekiti kumuuliza mheshimiwa meya yuko wapi, kwa maana ya kumpelekea barua, yalitoka maneno yafuatayo: wewe unaniletea barua kama nani? Nikamwambia mheshimiwa, maagizo haya umeyatoa kwenye kamati ya siasa, na unapozungumza mbele ya Chama cha Mapinduzi automatically hili ni tekelezo. Lakini mwisho wa siku maneno yaliyokuja kuzuka, nalifanya hili jambo kwa sababu ya kutafuta udiwani. Lakini mwisho wa siku mimi nilimwambia mwenyekiti, makamu wangu mwenyekiti, nikamwambia hapana, hii barua tutapeleka, kama atatupa kwenye dustbin ni yeye, lakini tumetimiza wajibu wetu. Lakini mwisho wa siku ile barua tulipeleka, japo alisema soko Mwinyi haliwezi kujengwa, labda wewe umekufa. Na nukuu alichokisema, sisemi kwa maana ya kumchongea, na niweka round speaker na makamu wangu mwenyekiti alikuwa anasikia. Mheshimiwa meya aliyetoa maelekezo kwenye kamati ya siasa akiwa mwenyekiti wa chama yupo na katibu. Baada ya hapo ile barua ilivyopokelewa, mheshimiwa diwani alituita kwamba nashangaa nimepokea barua baadaye niandikiwe mimi. Swali letu tukajiuliza, mstahiki meya wakati ameombwa na wananchi, kama swala la kuandikiwa barua wewe ungeambiwa, kwa sababu kwenye kikao cha kamati ya siasa kwenye ziara hiyo wewe ulikuwepo, angesema barua mtamwambia diwani, diwani aniandikie barua niletee, lakini tumeambiwa tumwandikie sisi wananchi. Kosa letu liko wapi? Lakini kilichokuja kujitokeza, walijitokeza Waislamu wenzetu, na mimi ni Muislamu, wakasema lile eneo ni eneo la makaburi. Mheshimiwa diwani alisema neno yafuatayo: mimi hapa kwanza sipajui vizuri, lakini nachokisema kama itaonekana ni eneo la makaburi, mimi nitasimama kwa Waislamu, na ikionekana kisheria ni eneo la wananchi, nitasimama kwa wananchi.
Na mimi Mheshimiwa DC nikasimama kwa niaba ya wananchi. Nikasema, Mheshimiwa diwani, endapo ikionekana ni eneo la mazishi ya Waislamu kisheria, sisi wananchi hatuna shida kabisa. Lakini endapo ikionekana hili eneo ni eneo la soko kisheria kwa maslahi ya wananchi, hatuachii. Ramani ilishuka kutoka manispaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya leo, kwa maana ya wawakilishi wenzetu Waislamu waliokuja kusema ni eneo la makaburi wapo. Ramani imesomwa ikaonyesha ni eneo la soko kisheria. Tulichokitegemea kutoka kwa mheshimiwa diwani, alipaswa kusimamia kauli yake ile, endapo ikionekana ni sheria. Nipo kwa wananchi, nitasimama upande wa wananchi. Lakini cha ajabu, aliwaagiza wale wawakilishi wa Waislamu waandike barua. Sasa tukabaki tunajiuliza na wajumbe wenzangu, mheshimiwa diwani anawaambia hawa wanaosema ni eneo la makaburi wakati ramani imejionyesha ni eneo la soko, waandike barua ya kuelezea nini? Iwe ni barua kwa ajili ya kutushtaki sisi wananchi tumevamia eneo la Waislamu, au ni maelezo yapi? Leo tuna zaidi ya miezi 5 barua ile haijaandikwa. Mheshimiwa diwani hajatuita kutueleza ni kipi kinachoendelea kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya soko. Lakini mwisho wa siku tunayoyasikia, ile eneo ambalo limepangwa kisheria halitaki kutumika kisoko, wanataka watulete hapa. Sasa swali tunajiuliza, lile eneo linabaki kwa ajili ya matumizi yapi? Soko. Sisemi kwa maana ya kumchongea, hapana, nina imani naye, lakini ninachokisema ni reality wa jambo jinsi ulivyo. Mheshimiwa DC, mimi hapa nilipo, kila nafasi naingia, nikisimama kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi mwenye cheti cha ukada nilichotunukiwa kwa heshima na chama, kwa nidhamu ya chama na utendaji mzuri wa kazi ya chama.
Enzi na timu yake tatueleze, maana makofi yalivyopigwa hapa yanaashiria kitu fulani. Mwinyi oye! Kwa heshima ya aliyeuliza swali, CCM oye!
Asante sana Mheshimiwa DC. Ndugu yangu aliyeuliza swali anasema yeye ni kada mtiifu sana, lakini namkumbusha moja katika kanuni kubwa sana ya Chama cha Mapinduzi inasema, nitasema kweli daima, uongo na fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo namuhusia aseme kweli anapokuwa anazungumza, hasa mbele ya hadhara ya namna hii. Hilo la kwanza, namkumbusha kanuni ya msingi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, Mheshimiwa DC, hoja anayosema yeye imeibuka kwenye siku waliokuja mstahiki meya kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mstahiki meya namnukuu, alisema maneno haya, alisema nawaelekeza, nendeni mkaandike barua na vipaumbele vyenu, mfate utaratibu unaohitajika, barua inifikie. Nchi hii ndugu zangu inaendeshwa kwa kanuni, taratibu, tuna katiba ya nchi, sio kuvurumka tu, mtu anavurumka. Mheshimiwa DC, barua ile itakiwa au maombi yale itakiwa yaanze kwenye mtaa, yajadiliwe, yaje kwenye kata, kutoka kwenye kata yaende yamfikie mheshimiwa meya. Lakini ndugu yangu huyu, kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria za nchi, akachukua kundi la watu akalikusanya, la watu wasiopungua 200, akawaandika majina, wakawatoza 500 500, akawahamasisha mob psychology, akawaleta kwenye ile eneo wakaivamia. Hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna mtendaji, hakuna diwani, hakuna nani, wakavamia pale. Walipovamia wakaanza kukatiana maeneo vipande vipande, kinyume cha utaratibu, na hamna kiongozi yoyote. Mimi nikapata taarifa kwamba watu wamevamia maeneo na wanakatiana maeneo. Nilikuwa kwenye kikao kule halmashauri, nikatoka haraka nikaja. Nilipofika niliwaambia maneno yafuatayo. Nikaambia, jamani, nchi inaongozwa kwa utaratibu. Naomba kama mna konsani yoyote tufate utaratibu. Mimi ni muumini wa utaratibu. Tufate utaratibu. Naomba kwa muda huu mnieleze shida yenu ni nini? Wakasema shida yetu sisi tumeambiwa ili eneo ni eneo la soko, kwa hiyo tunataka kuja kujenga soko hapa. Nikamwambia sasa kama shida yenu ni hiyo, utaratibu mliofuata sio wenyewe. Bahati nzuri huyo mzee hapo alikuwa naye, huyo ni shahidi. Haya maneno atakuja atanisaisha. Na mzee Kopa niliwashirikisha wote hatua kwa hatua.
Lakini kilichotokea Mheshimiwa DC, baada ya pale nikamwambia sasa utaratibu hapa ukome, usimame, tufate utaratibu. Mimi sikutamka hata siku moja kwamba kuna watu walinifuata kununua ile eneo, sijawahi. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Nilichokitamka ni kwamba watu kadhaa walinifuata wakiomba eneo lile wapewe wafanye shughuli za dini na mambo mengine. Zilinifuata taasisi za dini kama mbili zikiniomba, nikamwambia mamlaka kutoa ile eneo sina. Na wengine walienda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, walimfuata Mama Batilda, akawaambia nendeni kwa mheshimiwa diwani kwanza. Wakaja kwangu nikawaambia sina huo utaratibu, fuateni taratibu zinazohitajika. Lakini kilichofuata Mheshimiwa DC, baada ya kutoa maelekezo hayo, mimi nilichokifanya niliita mkutano wa hadhara wa wananchi wote. Nikawaambia naomba nifuatilie eneo hili tujue ndani yake kuna nini, kwa sababu kule nyuma kulikuwa kuna mgogoro. Sasa niacheni mimi nifuatilie nijue kuna kitu gani kinaendelea kwenye eneo hili. Mheshimiwa DC, niliwaita wataalamu. Namshukuru mkurugenzi alinipa wataalamu, nikaja nao. Tukaja na ramani kwenye hilo eneo. Tulipofika, kuepuka unafiki na majungu, niliwaita wawakilishi wa wananchi wakiwepo wazee watano, tukasimama pamoja na wale Waislamu wakaja. Tulipofika pale Mheshimiwa DC, ramani ya eneo lile ikasoma kama ifuatavyo. Kwanza ilisoma kwenye eneo lote pale hakuna kaburi hata moja, ramani. Lakini pili ikasoma kuna kipande cha mita 40 tu kidogo, hakizidi miguu 40, ndicho chenye soko. Kikasoma kipande kikubwa kina open space. Ramani ikasoma kipande kikubwa kina religious institutions pale kuna taasisi ya dini. Ramani ikasoma kipande kidogo pale pale kina ujenzi wa zahanati. Hiyo ni ramani. Ikatusomea hivyo. Ramani ilivyosoma hivyo nikawaambia hivi, mnaona ramani inasoma hakuna kaburi. Lakini sasa hapa kwenye ramani, hapa kwenye actual ground kunaonekana kuna makaburi zaidi ya 1000. Sasa tukaulizana haya makaburi 1000 kayaweka nani? Kwa utaratibu upi? Mimi nikasema Mheshimiwa DC, hapa kuna kweli. Nimfuate mkurugenzi ili nipate ufafanuzi wa huu mchoro na kilichopo hapa. Kwa hiyo nikatoka nikaenda mpaka kwa Mheshimiwa DC. Nilipokwenda kwa Mheshimiwa DC akaniambia tusubiri wakae na wataalamu, kwa sababu alikuwa ndiye mgeni kidogo, apate ufafanuzi mzuri. Kilichofuata, Waislamu wakaendelea kusisitiza, waliibuka tangu mwanzo na awamu ya pili. Lile eneo halitakiwi kujengwa chochote, ni eneo la makaburi. Na wana ushahidi wa barua ya mkurugenzi waliopewa mwaka 96 wanayo, na wana ufafanuzi wa barua kadhaa kwamba lile eneo ni la kwao. Nikawaita wananchi tena mkutano wa hadhara mwingine, very transparent, nikawaambia hapa kuna kwere tayari. Waislamu wanasema ni eneo lao na wana vielelezo. Nyinyi mnasema kwamba mnataka kujenga soko, lakini pia eneo hili ramani inaonyesha kuna partition kadhaa. Mgogoro huu mimi kama mheshimiwa diwani siwezi kuutatua. Mgogoro huu naurudisha kwa mkurugenzi, na ninawaelekeza Waislamu, andikeni barua ambayo ina ufafanuzi na mwatachi vielelezo, mpeleke kwa mkurugenzi vielelezo vyenu. Swala hili mkurugenzi atakaa na pande mbili, atakaa na wale Waislamu, atakaa na pande ya wataalamu, na yeye mwenyewe walichakate vizuri. Mimi niletewe majibu kwamba kwa mujibu wa sheria na utaratibu eneo hilo ni la Waislamu, mimi nitasimama na Waislamu. Kwa mujibu wa sheria na utaratibu eneo hilo ni la wananchi, mimi nitasimama na wananchi. Hiyo ndio ilikuwa statement yangu. Kuanzia hapo Waislamu wameandika barua wakaipeleka. Mimi nimekaa nikisubiri majibu, na juzi nimewakumbusha Waislamu, nendeni mtuletee yale majibu. Lakini pia nimemkumbusha mheshimiwa mkurugenzi pia tunahitaji yale majibu. Jibu ndilo nilipata kwa mkurugenzi aliyekuwa anasubiriwa kuja kutoa ushahidi kwa upande wa Waislamu hakuwepo. Kwa akasema, nikamwambia sasa naomba tupate majibu ya haraka kwa sababu wananchi kule wanasubiri nini? Majibu. Kwa mkanganyiko huo, mimi kama diwani sikuwa na nafasi yoyote ya kufanya maamuzi. Mimi kama diwani sikuwa na nafasi yoyote ya kusema lolote. Nilisubiri mkurugenzi mwenye dhamana ya ardhi aje anipe utaratibu nani mwenye haki ya lile eneo. Mwisho wa siku nisimamie. Kwa mheshimiwa.